أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu. Tumo katika masiku ambayo ni matukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapa kwa masiku haya, wal fajr wa layalin ashri. Ameapa Mwenyezi Mungu kwa hizi siku za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja mpaka kufikia ile siku ya Idi ambayo ni siku ya 10 katika mwezi huu wa Dhulhijja. Kwa hivyo zina utukufu wake. Ni haki ya Mungu kuapa kwa chochote katika viumbe vyake, kwa sababu vina heshima ya yule aliyeviumba. Binadamu hawezi kuumba siku. Kwa hivyo siku ni kielelezo cha Mungu, kuwepo kwa Mungu ni indicator ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaapa kwa hizi siku mpaka kufikia siku ya Idi. Kwa hivyo ndugu zangu, ni siku za ibada hizi, ni nyakati maalumu, na kwa mujibu wa Uislamu tuna nyakati tukufu na tuna maeneo matukufu. Nyakati tukufu ni miongoni mwa hizo ni nyakati za sala, vipindi maalum vilivyotajwa katika hadithi mbalimbali ambavyo ni saatul ijaba, ni nyakati ambazo mtu akiomba dua, dua yake inakubalika, ni rahisi kukubalika zaidi. Kwa hivyo kuna nyakati zote ni za Mungu, lakini kuna nyakati ambazo Mungu kaziweka kazipa utukufu zaidi. Kwa mfano, unapozungumza kuhusu Lailatul Qadri, usiku mtukufu, ni wakati. Unapozungumza Shahru Ramadhani, ni wakati, ni muda. Kwa hivyo ukitizama siku ile haitofautiani na siku nyingine kwa maana ya kisayansi. Ni siku ambayo jua linachomoza kama siku nyingine, au mvua inanyesha kama siku nyingine, lakini kwa Mungu ina utukufu tofauti na siku nyingine. Miezi mitukufu ambayo imetajwa katika Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun. Kuna minne katika miezi 12 ya mwaka Mwenyezi Mungu kaipa utukufu zaidi. Kuna maeneo matukufu kama vile katika Baitillahi al-Haram ni eneo tukufu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutumie maeneo matukufu kwa ajili ya kufanya ibada, kwa sababu kuna thawabu zaidi, lakini vile vile tutumie nyakati takatifu kufanya ibada kwa sababu kuna kuongezwa thawabu za ibada zetu. Kwa hivyo nawaomba Waislamu wote kupitia kipindi hiki katika siku kama hizi tunazokaribia kufanya ibada ya hija, na wale waliopata taufiki ya kwenda kufanya ibada ya hija wanakaribia kufikia siku ya Eid, siku ya kuchinja, kwamba ni siku za kufanya ibada, ikiwa kufunga na ibada nyingine, kiasi kwamba utashiriki katika thawabu na wale ambao wamepata taufiki ya kuweza kwenda kufanya ibada ya hija. Mungu anasema katika Qur'an, katika surati al-Hajj aya ya 27 mpaka 28, wa'adhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijala, ewe Muhammad, watangazie watu hija, waeleze kuhusu hija, watangazie watu kuhusu hija. Ya'tuka rijala, watakujia kwa miguu kwanza.
Manake watakuitikia. Wa ala kulli dhamirin, na vile vile watakujia juu ya kila ngamia aliyekonda, manake amechoka kutokana na urefu wa safari, umbali wa safari. Yatina min kulli fajjin amiq, wakija kutoka katika kila njia ya mbali. Hivi ndivyo Qur'ani inasema katika surati Al-Hajj aya 27. Na ukitadabbar katika aya hii utaona kwamba waadhin fi nnas ni fi'lu amri, Mwenyezi Mungu anatoa amri yake kwa mtume, lakini jawabu talabi yake ni yatuka rijala. Kwa hivyo ni ahdi ya Mwenyezi Mungu kwamba lau mtume akifanya kazi ile, matokeo yake yatakuwa ni yatuka rijalan, watakujia watu wakienda kwa miguu na wengine wamepanda vipando, wametoka mbali, min kulli fajjin amiq. Kwa hivyo na yoyote atakayefanya kazi hii ya mtume kutangaza hija na kuhimiza watu, watamuitikia. Na Qur'ani haikusema waadhin fil mu'minin, waadhin fil muslimin, waadhin fil nas. Na ukisoma aya nyingi za Qur'an utaona kwamba Mungu anafungamanisha suala la hija na faida na maslahi kwa watu, binadamu wote kwa ujumla. Kwa hivyo hii ina maana kwamba kuna uwezekano wa mtu kufahamu utukufu na heshima ya Uislamu, bali haki ya Uislamu kupitia hija. Hija ni nyenzo katika nyenzo ambazo zinaweza kutumika vile vile kuwaongoza wasiokuwa Waislamu, lau kama tutajua falsafa yake vizuri na tukaweza kuitangaza vizuri kwa ulimwengu. Kwa hiyo wanaweza kuitikia mwito wa Uislamu, mwito wa mtume, mwito wa risaliyun wanaobeba ujumbe wa mtume. Na wanapokwenda katika hija, liyashhadu manafi'a lahum, wanakwenda ili washuhudie manufaa yao. Na wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na ili vile vile walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalumu. Siku maalumu ni kukiri na kukubali kwamba kuna nyakati zenye utukufu. Unapoambiwa siku ya Aljuma kabla ya magharibi usome dua maalum inaitwa dua usimati. Asubuhi wakati fulani usome Qur'ani, usome dua fulani, usome dua ul wahda, usome dua ul ahdi yaumul juma mathalan, na dua nyingine ambazo waumini wanazifahamu katika mafatihul jinani. Ni kwa sababu taimu zile zimeteuliwa kwamba ni muhimu. Wa Qur'an al-fajri, kwa sababu wakati wa alfajiri una heshima yake, una fadhila zake Qur'ani inaposomwa. Kwa hivyo ndugu zangu, kuwa na utamaduni huu wa kuamini kwamba kuna nyakati zenye heshima zifanyiwe ibada, kuna maeneo yenye heshima, mtu akifanya ibada na fadhila za ibada zinakuwa ni kubwa zaidi, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Hii ni itikadi ya msingi ya Uislamu. Kwa hivyo liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, juu ya nyama, wale wanyama wa kuchinjwa ambao Mwenyezi Mungu kawaruzuku. Kwa hivyo kwanza washuhudie manufaa yao, wataje jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalumu, na vile vile wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya wanyama wale wa kuchinjwa ambao Mwenyezi Mungu kawaruzuku. Sasa katika wanyama hao, fakulu minha, kuleni sehemu katika wanyama hao, lakini wa at'imul ba'is al-faqira, kinachobaki kingine kama ilivyotajwa katika fiqh, mafungu yale yawekwe, alishwe, mlisheni mwenye shida aliye fakiri, alishwe katika chakula hicho. Hili linatufunza moja katika hikma na falsafa za hija. Ndugu zangu, tunaweza kudondoa baadhi ya hikma na falsafa za hija, japokuwa muda wetu haututoshi. Katika siku ya Eid tukiwa hai insha Allah tutazungumza kwa kirefu. Lakini katika ibada ya hija kuna faida nyingi sana, faida za kijamii, za kiuchumi, za kisiasa na nyinginezo. Tudondoe baadhi ya faida hizo. Hija bado haijatumika vizuri na Waislamu. Matumizi yetu Juu ya hija katika kile Mungu alichosema liyashhadu manafi'a lahum, hicho kipengele tu cha manfaa na ni material benefits, inawezekana vile vile spiritual benefits, kwa maana ya manfaa ya kimaada kama vile maslahi ya kiuchumi, manufaa ya kiuchumi, lakini na manufaa ya kiroho. Haya ni manufaa mawili ambayo tunaweza kuyapata katika hija. Manufaa ya kiuchumi, subhanallah, hija katika lugha ya uchumi wa kibepari leo hii iweke mathalan katika upande wa utalii kama vile wanavyosema, ni kiasi gani cha mapato kinachoingia katika nchi ya Kiislamu pindi mahujaji wanakwenda katika nchi ile. Kwanza, gharama mbalimbali za ndege, gharama za visa, gharama za hoteli, gharama za chakula wanapokuwepo kule, gharama za malipo ya kiwanja cha ndege, zile kodi na ushuru. Hizo gharama zote hizo zikipigwa hesabu za watu pengine zaidi ya milioni 3, ni nchi gani kwa kipindi kifupi inaweza kupata watalii kiasi hicho? Sasa mahujaji si watalii, lakini ukiwaeka katika kategori hiyo unaweza ukaona ni mapato kiasi gani yanapatikana. Mifugo inayonunuliwa kwa ajili ya kuchinjwa tu ni kiasi gani? Kisha ikichinjwa mifugo ile, Mungu anasema kuleni, ni khiari mkitaka kula sehemu katika mifugo hiyo, lakini kwa tabia ya hija na mahujaji huwezi kupata muda hata wa kuhangaika kula katika kile ulichokichinja, wala huwezi kutamani kutokana na heka heka za ibada yenyewe ya hija. Lakini tizama, lau kama pangekuwa na siasa nzuri ya kiuchumi, pakakusanywa mifugo ile iliyochinjwa, ikatengenezwa sawa sawa, ikatiwa katika mikebe, tukatekeleza hii amri ya Mwenyezi Mungu wa at'imul ba'is al-faqira, na mlisheni kutokana na mifugo hiyo mnaochinja mwenye shida aliyefakiri afwan. Tizama kwa kadri gani kile kinachoitwa food security duniani kingeweza kupunguzwa tatizo lake, food insecurity ingeweza kupunguzwa tatizo lake kwa kiasi gani kwa watu ambao wana shida, alala aqali at least katika jamii ya Kiislamu tu. Somalia kuna wakimbizi kiasi gani, wana shida kiasi gani, sijui Mali kuna tatizo kiasi gani, na jamii nyingine za Kiislamu maeneo mbalimbali ulimwenguni, Syria, sijui Palestina na pengine pote, na hata hapa kwetu Tanzania. Pangekuwa na nidhamu nzuri, kipengele tu hicho cha kuchinja tu kingeweza kusaidia Waislamu kwa kiasi gani kiuchumi. Suala la visa tu, suala la hoteli tu, suala la kununua na kuuza, kununua zawadi tu linakuza uchumi wa Waislamu kiasi gani lao likipangiliwa vizuri. Acha suala la safari zenu, ndege na mengine na mengine na mengine. Kama alhaji mmoja tu anatumia dola 4,000 5,000, lakini pengine ana 4,000 5,000 ya pembeni ya matumizi tu na zawadi mbalimbali na gharama nyingine mbalimbali. Kwa hivyo kuna maslahi hayo, na haijakatazwa mtu kwenda hija kisha akafanya biashara, akanunua na kuuza. Je, Waislamu wanafaidika vipi na hija kiuchumi? Au limekuwa ni suala la nchi moja tu inaitwa Saudia ndio inafaidika? Kwa hakika hilo ni tatizo katika matatizo makubwa ya Waislamu yanayotakiwa kutizama ni hilo. Tunaishi katika kile kinachoitwa colonial hangover. Athari zile za kikoloni na mipaka iliyowekwa ni tatizo kwetu, na umfanya kwamba manufaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Qur'ani kuhusu Al-Kaaba, inna awwala baitin wudhi'a lin-nasi, ni nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya kikundi maalum cha watu. Inakuwa maslahi yake ni kwa ajili ya watu wachache. Hakuna mipango ya kimataifa ya Kiislamu kuwanufaisha na ibada ya hija. Mungu anasema innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah wal masjidil harami alladhi ja'alnahu lin-nasi sawaa al-akifu fihi walbadi, kwamba Almasjidul Haram hii Mungu anasema msikiti mtakatifu huu ambao tumeufanya kwa ajili ya watu wote sawa sawa, kwa wakaao humo au wageni kama mimi na wewe, ni kwa ajili ya kuswali tu au ni kwa ajili ya kile alichokisema Mwenyezi Mungu, liyashhadu manafi'a lahum, yale manufaa tunayapataje sisi? Pakisema kwamba la yanatumika kujenga, kurekebisha, kuna nini, mbona nchi nyingi ziko tayari, Indonesia, Irani na nchi nyingine za Kiislamu ziko tayari kuchangia masala ya ujenzi, bali zina kiherehere na jambo hilo lao zikipewa ruhusa. Kwa hivyo hilo si tatizo. Waislamu wako tayari kurepea, kujenga, kufanyaje kuhusu hizi nyumba takatifu na maeneo matakatifu kama msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa ali, kama Masjidul Aqsa, kama Al-Masjidul Haram. Kwa hivyo si kisingizio, lakini tulikuwa tunataka kuona manufaa ya hija kwa umma wa Kiislamu, na Uislamu unaamini ile concept sawa sawa ya al-aulama, globalization, kwa maana ya kueneza Uislamu kwa walimwengu wote, Waislamu wote wakanufaika, wakawa na utamaduni mmoja, ile internationalization ya jamii ya Kiislamu. Lakini ikiwa utandawazi kwa maana ya westernization, modernization, pale tena kuna mjadala mwingine. Kwa hivyo kwa ujumla, liyashhadu manafi'a lahum, kuna kikwazo hapa katika suala la manafi. Kikwazo hiki kinazuia yale manufaa kupatikana vile yanavyotakiwa. Je, wanapokwenda Waislamu hija, mkusanyiko ule unahusisha watu wa aina mbalimbali, na kutokana na tabia ya hija yenyewe vile ilivyoamrishwa na Qur'ani, wengi katika wanaohudhuria ni watu wenye uwezo, wachache tu ndio wamekuwa wamesaidiwa kuhiji. Hawa wenye uwezo maanake wana kipato kizuri, aghalabu ni wafanya biashara, wana income nzuri. Lao pangekuwa na semina mbalimbali zinazohusisha Waislamu kushare experience, ile tabadul at-tajarib, kubadilishana uzoefu juu ya masala mbalimbali ya kibiashara, kuweka makubaliano mbalimbali ya kimataifa baina ya Waislamu, kuonyeshana fursa mpya za kibiashara kimataifa. Kwa kiasi gani hija inatumika kuleta haya manufaa, kwamba wachumi mbalimbali wanaohudhuria wanaweza kuweka vile vile kongamano mbalimbali, na pakawepo na kamati mbalimbali zinazoweza kuunganisha watu ili globally kuweza kutengeneza fursa mbalimbali za kiuchumi baina ya jamii ya Kiislamu. Mkutano mkubwa ule, na hii ni katika liyashhadu manafi'a lahum, kwamba manufaa yao yanaweza kupatikana vipi. Kwa hivyo utaona kwamba bado tuna misuse hija, tunaitumia vibaya, hatuitumii kadri inavyotakiwa. Tunadhani kwenda tu na kufanya ile ibada na kuondoka utakuwa ushafanya ibada kubwa sana, bali ibada nyingine kubwa vile vile ni kutengeneza mambo ya Waislamu kimataifa, kutumia fursa ya mkutano wa sampuli ile ambao haukuwahi kufanyika wala haufanyiki duniani kote. Mkutano wa namna ile labda ukauone katika mashahid kule Iraq za a'immatu alayhim afdalus salatu wassalam, katika wafayati za aimma, katika wilada za aimma, ndio utaona kuna watu milioni 15 au zaidi wanahudhuria kwa wakati mmoja. Kwa hivyo Waislamu wanatakiwa katika upande huu kwa mukhtasari wautumie vizuri kuweza kupata manufaa ya hija, na ni ibada kubwa vile vile kujitengeneza vizuri kwa ajili ya mafanikio halali ya kiuchumi ni ibada kubwa. Lakini vile vile kuna faida mbalimbali za kijamii. Hija ni ibada ya pamoja kama ilivyokuwa ibada nyingine za Kiislamu, namna ambavyo zinaweza kuleta maslahi ya kijamii. Miongoni mwa hayo ni umoja baina ya Waislamu, kuondoa zile classes katika jamii, kuleta equality katika jamii, usawa. Katika hija mahujaji wote wanakuwa katika namna moja, kama vile wamefufuliwa kwa ajili ya yaumil qiyama. Mavazi yao ya aina moja, wamenyoa nywele zao, wanavaa mavazi duni.
Tajiri, maskini, waziri na asiyekuwa waziri, kiongozi wa nchi na asiyekuwa kiongozi wa nchi, wote wako katika level moja katika ibada ya hija. Bal makafiri wa Kiquraish, Waislamu walioingia katika Uislamu wakiwa ni makafiri wa Kiquraish kisha wakasilimu, walikuja na utamaduni wa kibaguzi ndani ya Uislamu. Ilipofikia katika Arafa na maeneo mengine, Waislamu wanakaa pamoja, wao wakawa wanajitenga, wanaweka makundi kuonyesha kwamba wao ni watu tofauti na watu wengine, ni watu maalumu, matajiri maarufu, watu wenye heshima, Makuraish. Mungu akakemea hilo, akawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nasu, lakini bubujikeni, nendeni maeneo waliokwenda watu, changanyikeni na watu. Ni makosa kabisa kujitenga, kuonyesha utabaka katika ibada ya hija kimavazi na kwa namna nyingine yote ile. Kwa hivyo utaona kwamba ibada ya hija inamhusisha kwa kadri ile ile mtu yoyote. Cheo chako kifanye baada ya hija, lakini kabla ya hapo huna nafasi wewe ya kuonyesha kwamba una tofauti na watu wengine. Utavaa kama walivyovaa wengine, utakaa sawa sawa na wengine, utazuiwa kutumia perfume, kutumia urembo na mavazi mengine mengine. Utakuwa na heshima na adabu sawa sawa na yule maskini aliyepata fursa ya kuweza kuhiji, au yule alokuwa chini yako kwa cheo au kiuwezo, uwezo wa kiuchumi na mfano wake. Kwa hivyo hii ina promote equality katika jamii ya Kiislamu na kuondoa kiburi cha cheo, kiburi cha uwezo na kiburi cha nasabu na kiburi kingine chochote kile. Kwa sababu Waislamu wakienda hija wakashindwa kuutilize hiyo fursa, kutumia nafasi hiyo kujenga equality, usawa baina ya wanajamii pale katika eneo la Makka, na watakaporudi katika nchi zao watakuwa hawajaitumia hija vizuri, wame misuse, wametumia, hayo ni matumizi mabaya ya ibada ya hija. Ikiwa Muislamu atatosheka tu kuwa na title ya kuwa ni Alhaji, basi atakuwa ametumia vibaya ibada ya hija. Kwa hivyo hija lazima itengeneze dhana ya usawa baina ya jamii ya Kiislamu. Ikipoteza fursa hiyo itapoteza content yake, kile kiini chake ambacho ndio muhimu kitakuwa kimepotea. Tufahamu namna hiyo. Na hata tunapokwenda tukarusha mawe kuyarushia mashaitani, unachokirushia ni symbols tu, ni alama tu. Lakini Qur'ani inatuonyesha umuhimu wa alama, na alama haziwezi kuwa muhimu kama hazireflect maisha yetu ya kila siku. Yani mtu anayesoma mambo ya sanaa na mambo ya arts kwa ujumla anajifunza vizuri nini maana ya hizi symbol, alama mbalimbali. Na Mungu anatufundisha katika Qur'an, waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulubi waman yu'azzim hurumati Allah. Kwa hivyo hurumati Allah wa sha'air Allah ni vitu tunavyoviadhimisha, lakini vilete athari fulani katika maisha yetu ya kila siku. Unapomrushia shetani mawe, tizama mashaitani unaowafahamu wewe. Na shaitanu minal jinnati wan nasi. Kwa hivyo shaitani ni kila mtu anayechangia uharibifu badala ya kutengeneza, ni shaitani. Kwa hivyo shaitani yule asiyeonekana, Ibilisi na kizazi chake, ni mharibifu, lakini vile vile ana wafuasi katika binadamu. Kuna mafirauni wengi. Kwa hivyo katika mapambano ya ukombozi wa binadamu, kumpeleka kwa Mungu, kumfikisha mahala ambapo ataishi maisha ya raha kama Mungu alivyokusudia, concept ya mashaitani lazima iwe pana. Tutizame mfumo wa kishetani vile vile, kwamba ni mfumo unaochangia kuharibu maisha ya binadamu, ni ushetani. Kwa hivyo utambue kwamba unapomrushia shetani mawe, lazima umfahamu shetani ni nani. Pengine unajirushia wewe mawe, pengine wewe ndio shetani mwenyewe, lakini wakati ule ni sawa sawa na mwizi anayekimbia, kisha watu wanasema mwizi, na yeye anapiga ukelele mwizi. Kwa hivyo ni vizuri ufahamu kwamba shetani unamrushia mawe ni nani, kwa sababu inawezekana kabisa ikawa ni wewe mwenyewe unajirushia mawe. Lakini tizama dhulma na mfumo wa dhulma na anayesimamia mfumo wa dhulma, Kwamba ni shetani mkubwa na ndiye ambaye unakwenda kumrushia mawe pale, na kama hujaelewa vizuri basi kurusha kwako mawe Mungu hana shida nako, haelewi maana yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukusudia maana hiyo. Kwa hivyo lazima uelewe falsafa nzima ya lile. Kwa hivyo unaporusha mawe kumrushia shetani, unataka kuiambia jamii kwamba sitaki uharibifu katika jamii, na yeyote atakayekuwa mharibifu namrushia mawe. Ni kweli ukirudi utamrushia mawe? Kwa hivyo jaribu kuelewa maana ya hija sawa sawa. Kwa hivyo kijamii inajenga dhana kama hizo. Hata kuchinja tuliosema kijamii, kiuchumi kuna manufaa, lakini kijamii vile vile kuna manufaa, kwa sababu kunaleta usawa katika jamii. Mtu anapochinja akaamrishwa kwamba atoe katika kile anachokichinja kumpa maskini, maana yake vile vile ni kuleta usawa katika jamii, equality, kwa maana ya kuondoa matabaka ya maskini na tajiri katika jamii. Tunaweza kusaidia kupitia nafasi hiyo kuweza kuondoa ule umaskini ulioenea katika jamii yetu. Kuna faida nyingi sana, lakini muda wetu ni mdogo sana kuzielezea, na hata tulioelezea tumeelezea kwa kifupi. Lakini napenda kuhitimisha tu kwa sababu nafasi haitoshi kuzungumzia faida za kisiasa na hata kuzungumzia kwa undani zaidi faida za kijamii na za kiuchumi na za kitamaduni ambazo ni za kijamii. Lakini tutizame katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afwan, aliposema waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulub, na pindi aliposema dhalika waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Alama za Mwenyezi Mungu nyingi, lakini bila shaka Al-Kaaba ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Bali yule mnyama unayempeleka wewe kumchinja katika hija, yeye vile vile ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Vile vile na ngamia wa sadaka yule wa kuchinjwa unampeleka katika hija, tumekufanyieni kuwa ni moja katika alama za Mwenyezi Mungu katika sha'air. Sasa kama ngamia ni katika sha'airillah, na Mungu anasema waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, atakayetukuza alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi afahamu kwamba utukuzaji huo utampelekea katika uchamungu. Kwa hivyo lazima tija ya kutukuza iwe ni kupata uchamungu. Suala ni kwamba kama ngamia amekuwa katika sha'airillah, nyumba ile iliyojengwa imekuwa katika sha'airillah, binadamu akiwa mtukufu inakuwaje? Almu'minu ashaddu hurmatan min alkaaba, mu'min ana utukufu zaidi kuliko alkaaba, kwa sababu alkaaba imejengwa kwa ajili ya mu'min, ni nyenzo tu ya kupandisha daraja ya imani, lakini yenyewe kama yenyewe haina thamani. Sasa tunapomwadhimisha mtume kwa kusherehekea maulid na mfano wake, tufahamu kwamba waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na tunamwadhimisha ili kupata mafunzo yake kwa urahisi na zaidi, na si kwa sababu ya kumwadhimisha tu kama tunavyofanya kwa Al-Kaaba na kwa sha'airillah nyingine. Haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa tuyafahamu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wamwadhimishe mtume ili iwe ni njia ya kuweza kupata mafunzo ya mtume, na mtume anafaa bali ni wajibu kuadhimisha, kwa sababu kwa kumpa heshima tutaweza kumtii zaidi, tutaweza kumsikiliza zaidi. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardahu innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.